Life Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa katika kipindi chetu tena cha Life Fitness Showtime kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena. Tunashukuru kwamba tumeonana tena tuweze kupata taarifa mbalimbali, matukio mbalimbali kuhusiana na mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Kazi kazi. Kama kawaida kuna harakati nyingi za mabondia wetu, namna gani, jinsi gani wanafanya kazi kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya kazi kama jinsi ilivyo jitihada zao kuelekea mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani. Umeona vile vile kama unavyojua mchezo wa boxing una changamoto zake nyingi sana ambazo ziko nyingi, lakini miongoni mwa changamoto ambazo ni zinawapa changamoto kubwa sana mabondia, tutapiga story mbili tatu na bondia hapa anaitwa Ibrahim Tiger au IBRAH Tiger ambaye vile vile ni mmoja wa mabondia chipukizi ambao ni mabondia wakali sana, wanakuja kasi sana, wako vizuri, lakini bado hawajapata upenyo wa kuweza kutoboa, kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa, kutokana na changamoto mbalimbali zinazowakabili mabondia, hasa hasa mabondia chipukizi. Eh bana, naombeni tuwe pamoja mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki ili tuweze kupata kile kilicho bora zaidi katika maslahi ya mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Asante. Ibra, mambo vipi?
Dai bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa safi.
Kazi kazi.
Ya kazi.
Habari za masiku?
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, tupo.
Poa poa. Hebu tuambie boxing mpaka sasa inaendaje na mambo jinsi yanavyokwenda yanasonga vipi?
Boxing sasa hivi imechangamka, sasa hivi imeingia mjini. Ya changamoto zipo katika kila kitu ambacho kilichokuwepo, changamoto zipo. Zipo tu. Sasa hivi ambazo mechi nishacheza, nimecheza mechi 8. Mechi zote nimeshinda ila nimepigwa moja tu. Kwa mimi ninavyoona tu ni kwamba ni uongozi wa boxing wenyewe. Yaani uongozi wa boxing tu wenyewe kwamba kuna sehemu wenyewe kwamba wako serious tu, kwa sababu boxing ndio kila kitu. Tunapigana kila siku mechi zingi boxing. Umeona? Kwa hiyo tunabaki pale pale tunazunguka mbuyu tu. Hatufanyi chochote. Ya nilifuatilia kwa mtu nilikuwa nampigia simu akaambia tulimpa pesa. Tukamwambia vipi, mbona tumeshatoa pesa alafu bado boxing haijaakaa? Akanasema bado tunaenda kwa foleni. Kuna wenzako na wewe bado wengi tu. Yaani hapo kikubwa ni box link. Kwamba mapromoter wanaoandaa mapambano kikubwa ni box link tu basi. Mimi naweza nisilipwe. Sawa, lakini mechi ikiingia box link mimi nafarijika. Umeshaona? Kwa sababu boxing ndio kila kitu katika boxing. Kiomba kitu kimoja tu kwamba watu saidie mechi tunazopigana ziingizwe box record. Yaani iko tu ndio kilio chetu, sio kwao. Kwa sababu unakuta mtu jua unapofanya mazoezi jua kuna vitu unaacha na bado ufanye mazoezi. Alafu mwisho siku unapigana unabaki tu ushindi afu basi. Sio kweli. Kwa jitahidi tu wenyewe kurekebisha box record ikae. Kwamba kila mechi unapigana unahakikisha mechi zote zinaingia box. Cha kwanza ningependa kuambia boxer wenzangu ambao chipukizi na hata ambao tangulia katika game kwamba kikubwa ni upendo. Unajua sisi maboxer bongo sisi hatuna upendo ujue. Sisi tupendane. Umeona? Lakini tungekuwa tuna umoja sisi maboxer kama maboxer tunapendana, haya yote ingekuwa yashapita tayari. Umeona? Lakini kikubwa tu yeyote ambaye ana malengo na boxing, lakini pia kikubwa ni mazoezi na nidhamu pia. Yeah. Ya changamoto zipo. Changamoto zipo nyingi tu. Umeshaona? Yaani mfano mfupi kwamba mimi na kocha wangu, sawa? Alafu mimi leo niachane na kocha wangu nikafanya mazoezi kwa mtu mwingine, lazima kocha atajisikia vibaya. Umeshaona? Na mimi mwenyewe vile vile, umeshaona? Kocha wangu anaweza akatoka na kufundisha watu wengine, umeshaona? Lazima nitajisikia nini? Nitajisikia vibaya. Umeshaona? Lakini changamoto pia zipo nyingi tu, zipo nyingi za kibinadamu. Tujaribu kuwekana chini tunaongea hivyo, lakini changamoto zipo nyingi tu. Yaani taarifa au ujumbe uwafikie. Sawa? Hatuogopi, hatukimbii. Umeshaona? Sisi boxing ndio maisha yetu. Umeshaona? Yaani naomba tu mapromota wazidi kunipa nafasi. Na vingi sana vya kuonesha, navyo vingi sana vya kuonesha. Hao ambao wanaona wao wakali, umeshaona? Watupe sisi, sisi tunawataka. Mimi sichagui bondia, bondia yoyote yule. Ili mradi tu akakidhi vigezo basi. Umeshaona? Kwa sababu kuna watu wana majina makubwa tu. Umeshaona? Alafu maajabu hawana. Kabisa unakaa usa da. Unabakia moyoni. Umeshaona? Lakini wewe tukipata nafasi Sio ni huenda nikipata tu nafasi hatoki mtu. Yeah, yani hatoki mtu. Kwa sababu boxing ndo maisha yangu. Umeshaona? Yani boxing mimi ndo kila kitu changu. Umeshaona? Kwa kuna watu wanakuwa wanachezea naona huyu anachezea kazi. Umeshaona? Afu kapewa nafasi nzuri tu. Yeye anachezea yani au ni kati ngesi tunaitafuta kwa nguvu kweli tupate ile nafasi.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na Ibrah Tiger. Tumepiga story nyingi sana. Tumepiga story namna gani, jinsi gani ameeleza changamoto wanazozikabili zinazowakabili mabondia kwa sasa. Kikweli mojawapo ya changamoto kubwa kwa sasa kwa mabondia, hasa hasa mabondia chipukizi, ni BoxerLink. Mabondia wengi sana wanapigana, wanaumia, umeona, wanapoteza muda wao, lakini mwisho wa siku matokeo hayaingii kwenye mtandao wa BoxErecord, inakuwa kazi bure. Tunaomba kamishna ya ngumi za mchezo wa kulipwa Tanzania TPBRC mulifanyie hili kazi, mfanyie kazi swala kama hili. Mapromota mfanyie kazi, mjaribu kuwa wa kweli ili tuweze kupata mabondia wazuri wenye vipaji vizuri. Mabondia wengi wazuri chipukizi wenye vipaji vizuri zaidi kuliko hawa waliopo sasa wapo, isipokuwa wanakosa nafasi kutokana na mambo yasiyoeleweka yanayofanywa na mapromota, mambo yasiyoeleweka ambayo kusema kweli kamishna ya ngumi za mchezo wa kulipwa inastahili kufuatilia kuhakikisha inatatua mabondia tuweze kuendeleza mchezo wa ngumi. Nikiripoti kutoka hapa Alpha Fitness Shop, wauzaji wa vifaa vya michezo na aina yoyote ya mashine ya mazoezi. Uweze kupata mahitaji mazuri zaidi ya vifaa vya mchezo wa boxing. Kila kitu kinachohitajika kwenye vifaa vya mchezo wa boxing vinapatikana Alpha Fitness. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.